Inafahamika kuwa Mwanza ni mji wenye mambo mengi ya kihistoria ambayo tunaweza kuyatumia kuimarisha sekta ya utalii wa ndani na nje. Mwanza ni mji ulio karibu sana na hifadhi ya taifa ya Serengeti ikilinganishwa na Dar es Salaam, Nairobi na Arusha. Hivyo kuna haja kubwa ya uwepo wa jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunautangaza zaidi utalii wa jiji hili pamoja na kanda ya Ziwa ili watalii watumie njia ya Mwanza hadi mkoani Mara. Uwepo wa Ziwa Victoria katika kanda ni fursa tosha si tu kiuchumi bali pia kiutalii, kwa kuwa uwekezaji ukifanyika zaidi kwenye hiyo mikoa, hivyo itanufaika na utalii wa kimazingira, kihistoria na hata utalii wa picha. Hifadhi ya Saanane na Rubondo pia zinaweza kuleta faida zaidi ikiwa tutaongeza nguvu katika kuzitangaza sambamba na kuboresha miundombinu ya usafiri ili watu waweze kusafiri kwa wingi kwenda kwenye vivutio hivyo. Aidha, makumbusho ya Kageye na Bujora yanaweza kuwa chachu zaidi iwapo yatatangazwa vyema kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo majukwaa kama haya ya Rock City Marathon. Kama kawaida yetu waandaaji wa mbio hizi, tumekuwa tukijitahidi kufanya maandalizi ya kutosha yenye kufuata vigezo vya kimataifa ili kuwawezesha washiriki wa mbio hizi wakiwemo wale wa kimataifa wapate wasaa kushiriki kikamilifu bila vikwazo vya aina yoyote. Hili pia huwa tunalifanya makusudi ili washiriki hawa wakawe mabalozi wazuri wa mbio hizi pamoja na malengo ya kuanzishwa kwake pindi wanaporudi katika mikoa na mataifa, hasa kwa wale wanaotoka nje ya nchi. Mbali na mbio za kilomita 42, mbio za Rock City Marathon pia zinahusisha makundi mengine ambayo ni pamoja na mbio za kilomita 21 kwa wanaume na wanawake, kilomita 5 kwa ngazi ya corporate, kilomita 3 kwa ajili ya wenzetu wenye ualbino pamoja na wazee wenye umri wa miaka zaidi ya 55 na kuendelea. Bila kusahau kilomita 2.5 kwa ajili ya watoto wenye umri kati ya miaka 7 hadi 10. Napenda nitoe wito kwa washiriki wa ndani, hususan wa mikoa ya kanda ya Ziwa, pamoja na wadhamini kujitokeza kwa wingi kushiriki katika mbio hizi ambazo mwaka jana zilifanikiwa kuhusisha washiriki zaidi ya 1500 na mamia ya watangazaji waliojipanga pembezoni mwa barabara.
Maandalizi ya mbio hizi tumeshakamilisha kwa zaidi ya 70%. Ina maana karibu hizo 30 zilizobakia ni za muda mfupi ujao. Medali ziko tayari, t-shirt ziko tayari, mojawapo ni kama hii ninayovaa mwaka huu kwa ajili ya kusherehekea miaka 10. Halafu njia imeshapimwa. Maandalizi mengine yote ya masuala ya usalama, maji yanaendelea na tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka vyombo vya usalama, hasa mkuu wa polisi wa mkoa na mkuu wa usalama barabarani, naye pia anatupa ushirikiano mkubwa sana, na ndugu zetu wa Guardwell nao watakuwa watatusaidia sana, ambao zamani walikuwa ni KK.
Sisi kama Chama cha Riadha mkoa wa Mwanza tumejiandaa kikamilifu kuongoza mashindano haya ili yafanyike kwa ufanisi mkubwa. Toka mtoto anazaliwa mpaka sasa hivi miaka 10. Na maana leo Rock City inatimiza miaka 10 au mashindano yake ya mwaka wa 10. Kwa hiyo na sisi ambao tunasimamia na tunaendesha kama wataalamu toka Chama cha Riadha mkoa wa Mwanza tunafarijika kwa hilo.
Najua wengi wenu mnajua vizuri malengo ya mashindano haya, lakini haitakuwa vibaya tukikumbushana kama ambavyo imekuwa ikielezwa na waandaaji wa mbio hizi kuwa malengo makubwa ya Rock City Marathon ni kama ifuatavyo. Rock City Marathon, mbali na kusaidia utambuzi, uhamasishaji na uibuaji wa vipaji vya riadha nchini, pia zinalenga kutangaza utalii wa ndani kwa kupitia michezo. Hii imekuwa ni ajenda kuu ya Rock City Marathon tangu kuanzishwa kwake. Lakini kutokana na hii basi, napenda kuipongeza sana kampuni ya Capital Plus International ambao ni waandaaji wa mbio hizi kwa kazi nzuri ambazo wameendelea kuzifanya. Ofisi ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza na serikali kwa ujumla tunataraja kubwa kuona makampuni binafsi kama Capital Plus International yakijitokeza ili kuunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Katika kuinua sekta ya utalii na michezo hapa nchini. Tunatambua kuwa kwa kushirikiana na wadau wengine mnaweza kufanya mbio hizi kuwa ni moja ya mbio zinazoheshimika hapa nchini na hivyo kutuweka kwenye kalenda ya utalii na michezo kila mwaka.
Na kama nilivyosema, tunaanzia Pandani tunaenda mpaka roundabout ya Nyerere ile mjini pale CCM na kupita kwenda Kamanga, alafu na kuzungukia Capri Point. Ukirudi unashika Nyerere Road mpaka Buzuruga, unapita Buzuruga unakuja pale VETA, unashika njia kwenda Buswelu, alafu Kiseke, ukitoka Kiseke mpaka Sabasaba unaingia barabara kuu ya kwenda airport ya Makongoro. Kwa hiyo unageuzia kwenye roundabout ya Makongoro ya nani airport pale. Ukishageuza unakuja kwenye njia na kwenda Malaika, kona ya Malaika. Kwa hiyo unashika njia unaelekea Malaika Beach, unakurudi unakuja kutokea Radio Free Africa. Ukirudi unakuja moja kwa moja na barabara ya Makongoro. Ukifika kona ya Bwiru unaelekea njia ya Bwiru, kuna roundabout ya Kitangiri pale unageuzia na kurudi tena, alafu unakuja kumalizia hapa ndani. Kilomita 21 njia ni ile ile ya mwaka jana kama ilivyokuwa. Kwa hiyo njia yenyewe ni kama ni kwa wale ambao hawakuiona mwaka jana, ni kwamba unaanzia hapa hapo uwanjani, unatoka unanyosha kwenda roundabout ya Nyerere, unaenda Capri Point, ukirudi unashika barabara ya Nyerere mpaka Buzuruga, unapanda hii barabara ya Nyasaka, unakuja mpaka Pasiansi Junction, unateremka chini mpaka chini kidogo ya ile Aden Palace Hotel, alafu unageuza. Ukigeuza unarudi na hiyo njia moja kwa moja na kuingia kwenye parking ya Rock City na kuja kumalizia.
Kwa ufupi, katika tathmini, mashindano haya yamekuwa yakiwanufaisha zaidi wageni, hasa kwenye ushindi na zawadi. Kwa nini hasa?
Mimi ninachozungumzia ni kwamba mbio hizo zote siku zote mwamko wake kwanza unajengwa na wageni. Kama hawakushiriki wakija wageni wa nje wanavyokuja, vile vile na wavuta watu wa hapa wenyeji. Tuchukue mfano wa Kilimanjaro, tulianza na watu kama 250 miaka ya nyuma, lakini leo ni mbio kubwa Tanzania ambayo ina watu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo kujitokeza kwa watu wa Mwanza polepole kutakuja tu kadri wanavovutiwa na hii mbio na wanavyoanza kushiriki, wanahamasishana, na itafika mahali mbio hii itakuwa mojawapo ya mbio kubwa hapa nchini. Naamini hasa kwa kanda ya Ziwa itakuwa mbio kubwa sana, na mpaka sasa hivi ni mbio kubwa. Na jinsi tunavyoendelea kila mwaka tunaiboresha ili iwe mbio nzuri ambayo itakuwa na mvuto kwa wageni na watu wengine mbalimbali. Kuna vivutio vingi kama nilivyosema, kuna hapa Saa Nane, kuna Rubondo, kuna Serengeti sio mbali. Kwa hiyo vile vile na kwa sababu moja na Ziwa Victoria ni ziwa kubwa la pili duniani. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa watu kuvutika kwa hilo, wanaweza kawa wakaja wageni kutoka nje na wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii.
Ninachozungumzia ni kwamba ni Wakenya wamekuwa waking'ara zaidi kwenye mbio hizi kuliko Watanzania. Hili kwenu hamuoni kwamba ni changamoto? Na je, mmejipanga vipi ili kuleta ushindani na si kuwa washikamkia?
Kweli ni changamoto. Mimi nadhani hilo swala ni pana kidogo nikitaka kulizungumzia, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata wachezaji haswa wengi walikuwa wamemaliza shule za msingi, lakini sasa hivi kiwango cha ufaulu ni kikubwa, lakini bado tunajaribu kuzungumza. Tumetoa mapendekezo kwa TAMISEMI na serikali kwamba kuwe na shule zenye mchepuo wa michezo kama vile tunavyosema academy, lakini hizo ni shule za kawaida ambazo zitakuwa zinafundisha, ziwe zina facilities zote, nikiwa na maana viwanja na walimu ambao ni qualified, yani macoaches qualified, pamoja na vifaa. Kwa hiyo tutakavyoona wale wanafanya vizuri kwenye UMITASHUMTA wanaweza kwenda kwenye shule hizo wakaendelezwa vipaji ili waweze kuliwakilisha taifa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyopo sasa hivi. Lakini nikizungumza kwa nyewe mnafahamu shule nyingi za kata ni za day na hazina facilities. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hata watoto wakitoka utakuta mchana kama saa hizi badala ya kwenda kwenye michezo wako njiani wakisubiri daladala. Nadhani shule za aina hiyo zinahitajika ziwe za boarding, zitaweza kusaidia kwamba kile kipindi cha ile nani ya academic, yani nikizungumzia upande wa masomo ya kawaida, watakuwa wanamaliza saa 8:30. Baada ya pale kama ni shule ya boarding, wakishakula chakula cha mchana wanapumzika saa 10, wanaenda na macoaches qualified kwenye viwanja na kufanya mazoezi. Kwa hali hiyo kwa sasa hivi nadhani bado hilo tunaomba serikali tuunge mkono kwa hilo, naamini kwamba tutairudisha nchi yetu katika hali iliyokuwa zamani.
Na swala la washiriki mwaka huu na medali liko vipi?
Mwaka huu tunatarajia kwa jinsi tulivyoweka idadi ya medali tulizoweka ni 3,000 kwa mbio zote. Matarajio yetu ni kwamba watu watashiriki kwa wingi, na hilo vile vile naomba niwahamasishe watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Mbio hii ni yetu kwa kanda hii, nadhani tunatamani iwe kivutio kikubwa na iweze kuwa mbio kubwa. Tumeweka idadi ya medali 3,000, t-shirts 3,000. Kwa hiyo naamini kabisa hizo ni kidogo nikihesabu kwa majiji kama haya. Kwa hiyo naamini kabisa hata watu wa Mwanza wenyewe wakijitokeza kwa wingi wanaweza wakazidi kiwango hicho. Lakini tunasema mbio kukua, huwezi kuruka kutoka unazaliwa alafu unakimbia, utapita hatua mbalimbali. Hatua hizo ndio hizo, na kwamba mbio hii inaelekea inakuwa kila siku. Mwaka jana tulikuwa na jumla ya washiriki 1,800. Kwa hiyo ndio maana tumeongeza kiwango hicho tukiamini kwamba idadi itaongezeka.
Asante. Kwa majina naitwa Edi Zuberi, ni mkimbiaji wa Rock City Runners. Mwaka huu tumejipanga kushiriki vizuri kuliko mwaka jana, kuzingatia na njia ni mpya ya kilomita 42, na sisi wenyewe tumeamua kukimbia safari hii kilomita 42 kwa ajili ya kuongeza changamoto na kujifunza njia ikoje na full marathon ikoje, ina uzito kiasi gani. Kwa maana hiyo ndio maana tumeamua kuongeza kiwango kidogo kutoka kilomita 21 kwenda 42.
Naitwa Teonestina Nyarufunjo, ni mshiriki wa Rock City Marathon mwaka huu 2019. Katika mashindano haya kwa kweli tumejipanga, kama unavyoona tumeshajiandikisha tayari, na kutoka kule ninakotoka wilaya ya Magu tumejipanga vizuri kuja kushiriki. Tunacho kituo cha michezo cha Umoja Sports Center ambacho tayari wako kambini kwa ajili ya kuja kushiriki mashindano haya, na hamasa kubwa imetokea kwa wanawake, ambapo wanawake wengi wamejitokeza kushiriki kuliko wanaume ambapo watashiriki. Wanawake kwa kweli bado hawafanyi vizuri kwa idadi ya washiriki, lakini tumejipanga kwa mwaka huu sisi kituo cha michezo Umoja kuwahamasisha zaidi wanawake, si wale walioko kwenye kituo tu, lakini wanawake wengi ili waweze kushiriki. Tunaamini kwamba wanawake wakishiriki kwa wingi basi itasaidia hata watoto kuja kushiriki, na ambao hao watoto kama watashiriki basi watakuwa wanajiandaa kuwa wanariadha bora katika mashindano ya kimataifa au kitaifa.
Mimi naitwa Julius Masubo Kambarage, afisa utamaduni wa jiji la Mwanza. Ushiriki wangu ndio huu. Nimeamua kushiriki kukimbia kilomita 5 nawakilisha wilaya ya Butiama mkoa wa Mara, na nitakuja na washiriki wengine 10 kuhakikisha kwamba sisi wa Musoma tunavunja rekodi na kuchukua kombe na kulipeleka Butiama. Ushindi wote wa hali ya juu. Nawakilisha wale vijana wale na kuwa nao 10 nitakuja nao, na nadhani mshindi atakuwa ni mimi, tena medali ya dhahabu. Kwa hiyo yule ambaye anafikiri anaweza kukimbia kilomita 5 kuniacha mimi, ajitahidi tuone kama anaweza vitu kama hivi. Kwa sababu vitu hivi mimi nimevizoea na ndio ajira yangu. Sasa nilikuwa nataka kuwatahadharisha wote wanaoshiriki kilomita 5, waniachie tu peke yangu niendelee, kwa sababu ni mimi ndiyo mshindi na nimeshachukua, na ni wa kwanza kuchukua karatasi, na Wamagu wamekubali mimi nimewashinda Wamagu, ndio maana hawajachukua, na wilaya zingine hawajaja kuchukua sababu mimi ndiye mshindi, wameanza kuniogopa. Sasa wengine kama wako nje ya nchi, hawako ndani ya nchi, basi wachukue tahadhari kwamba wanapokuja wanakuja kushindana na mtu ambaye amekwisha shinda.